Gentlemen, welcome to yet another amazing episode of Love is a Beautiful Thing with Millicent Alivitsa. And yes, I am so excited today. Here we talk about matters love. Kuanzia kwa kukatiana, dating, courtship, all the way mpaka kwa marriage. We will take you through the love life of lovers. Watatuambia their ups and downs, their good and not so good stories. Pia, they'll tell us their secret into their love life. Bila kusahau, this is Love is a Beautiful Thing. Na leo I want to introduce to you a power couple. This couple today has me jumping up and down. Karibuni sana to Love is a Beautiful Thing. Karibuni sana to today's show. I can tell you that I am so excited. It doesn't show, but I'm jumping up and down in my heart right now when I see you guys, especially you. Asante sana kwa kukuja leo. And before I get all excited, nataka mwangalia pale kwa kamera, tell us who you are, what you do, and why you decided that this story should be public.
Uh-huh.
Huh? So, who goes first?
I think she goes first.
Okay.
Yeah, she's the woman of the house.
Yes.
Okay, so hi, my name is Daisy. I'm a psychotherapist. I'm 25 years old and I guess I'm just here to tell you about my love story.
Yes, thank you, thank you so much. And I can tell you, watu wa nyumbani, Daisy is my very good friend. Yeah? Leo niko excited at least. Thank you for taking time out of your very busy schedule kukuja hapa leo. I'm not I'm Thank you so much, Mama.
You're so welcome. I'm actually so happy to be here.
And yeah, tell us who you are.
Well, I'm Steve.
Mm-hmm.
Naitwa Steve. I'm in the military.
Mm-hmm.
Yeah, we don't normally say it, but I know that we are here.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, I work in the forces.
Mm-hmm.
Yeah, the husband to my very good looking wife.
Thank you, thank you so much. You look so beautiful. Napata goosebumps hapa saizi. Like it is just so fragile. You people look so amazing. Na
Thank you.
Oh, thank you.
niko happy sana kuwaona hapa leo. Yeah, like I'm really, really appreciating you.
And we are glad to be here.
Thank you, thank you so much. So let's get started.
Mm-hmm.
I want you guys to tell me how you met.
Mm.
I want to hear.
Well, yeah, okay, it's a long story, but I'll make it short.
Mm-hmm. Oh, please, we have all the time. I have the time, yes.
Oh, really? It was sometimes back as I was heading home, and we happened to be in one vehicle, one matatu, and yeah, she happened to be at the back seat, mahali nilikuwa nimeketi.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And so akafika mahali alikuwa anaenda, and she was about to alight the vehicle, but she had forgotten her phone kwa kiti.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Uh-huh.
So, and actually I was the only person remaining, nimebaki kushuka kwa hiyo gari.
Umebaki. Mm. Mm.
Kidogo nasikia simu inaitana pande ya nyuma.
Oh, okay.
And I was like, ngoja, tumezoea simu zikiachwa kwa gari na hakuna yenye inabaki.
Mm-hmm.
What is this? So decided to check up.
Yes.
Nikapata tu namba tu inapiga no number.
Mm.
Sikupick. Nika lock screen.
Mm-hmm.
Then baadaye the same same number called again, nikapick.
Call that. Yeah. Mm.
And it happened to be a lady.
Mm.
I'm not familiar with the voice.
Mm.
Ndo akaniambia, oh, niliacha simu kwa gari, my name is Daisy. Nikamwambia, okay, ni sawa, acha nikifika kwa nyumba, I will call you.
Mm. You will call, so you go home with the phone.
I went home with the phone.
Uh-huh.
Niko na simu sasa, singesema ati nimeangukia.
Mm.
But kuangalia wallpaper ile simu, ile lock screen, damn.
Mm-hmm. Something.
I was short of words.
Mm.
Hata nikamwambia ukitaka hata saa hizi inakuletea.
Mm. Okay.
But of course lazima angejifanya ako busy.
Anajua ako busy na simu ni yake.
Na simu ni yake. I think
And you know, at this time, hii time yenye yeye anasema hapa alikuwa all bubbly and all, mi nilikuwa nimepanic juu this is my work phone.
Mm. Mm. Ah, eh. Okay.
Hii ni simu yangu, so I'm assuming jua most of the times mtu akipata simu anazima anaenda nayo, na hii ni simu yangu ya kazi, so nimepanic.
Mm. Mm. Anazima. Mm. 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 Anaweza hata hack.
Anaweza hack achukue information za my clients.
Mm. Yeah. Uh-huh.
So yeye anasema huko amefurahia and me on this side.
Uko tu on toes, on toes, on toes.
alikula bahati. Alikula bahati nilikuwa na simu, ndo nimetoka kununua simu, so singezima ati nitumie.
Eh. No, me I think kitu ilikusave ni hiyo picha yako juu sasa ndio ilimteka, I think so.
Definitely.
It's been a while since I saw that all that beauty and glamour kwa lock screen.
Mm.
Siku hizi najua watu wanaweka, most ladies wanaweka, I don't know, Tudoli pale kwa no screen.
Yeah. Yes. Oh, so you don't put your picture. I know.
I don't put my picture personally, lakini sasa manze nikasema tu huyu.
Wacha nisaidie malaika.
Acha tu nisaidie mahali naweza angukia. And so yes, it happened and tukaarrange, maybe was it 2 days later?
So, 2 days later.
It was true, yeah.
Yeah, 2 days, because my
Nani alitesa mwingine kuleta simu?
at first ni yeye, juu mimi nilikuwa nataka tupatane that same evening, juu nilikuwa of course free, lazima ninge make time, but yeye akahappen, "Hey, sijui nimeshikana, I have to pass somewhere." Nikamwambia ni sawa.
Okay.
So the next day she called, but now she called via my number. Nikamwambia, "No, I will give you my number to piga kwanza."
Steve.
Steve na mambo
Kijana alianza
Nipigie, nitakuletea,
zake tu.
mapema.
nipigie. Don't call me. I'll call you.
I will bring it.
And you see, hii ndio reason nilikuwa na jaribu kumavoid juu nilikuwa na feel the intention of this guy.
Na una
A guy can't just be so nice to you on day one.
So nice. Eh.
Na mi nilikuwa najua simu imeibiwa, so niko like, kwani huyu mwizi ana
Ama
Najua sasa kitu anasahau, good guys still exist and maybe happen to be one in that 1% enye wamebaki.
Okay, yeah. 1 out of 90.
So yeah, tukaarrange. Yeah, hapo pengine si nitakwambia tu vile kulienda.
Ni history. So then you decided to meet, akachukua simu. So how did you guys start dating and all that? But before that, she went and picked the phone. So what was she like to you at first sight? Juu hata ulikuwa ushamuona. So at first sight physically, how was?
Hey, honestly speaking, mara ya kwanza nilikuwa nimejam juu alikuwa ashani judge. Alikuwa amesawa na huyu mori anaenda na hii simu, either aende auze ama iko tu ni yake ama akose kunirudishia.
Oh.
Definitely juu mtu anacheza cheza aje na wewe simu mara ya kwanza.
But how could you judge me at the first day? Kwa hivyo unakonga hivyo judgmental.
No, he was a
On normal occasions simu ingeenda.
But haikuenda, that's a good thing.
Hata kama ikuenda, you still have that doubt.
Oh, he's so good. He's so good.
Juu someone can't be this good.
So green. Green.
So I was thinking maybe there is a catch. Tutafika hapo aniambie nimpe pesa.
Ama akuchukue.
I was thinking maybe kuna
And to clear that doubt, nikamwambia let's meet in a restaurant,
something fishy hapo.
Mali public.
place public. I give the phone, maybe yeah, and from there tunaweza jua ni aje.
Either way bado nilikuwa na doubt juu nani hajui Nairobi.
Yes, exactly.
Things happen. So bado nilikuwa nafikiria, should I go?
But uliendea simu peke yako solo?
Niliendea peke yangu, though I insisted like lazima ikuwe place watu wako, and I was just praying isikuwe inakaa mtu anakaa hivi hivi.
Public. Anakaa kai. So what was he to you at first sight?
So at first,
Acha nisikie. Give me some tea.
Ujisikilie. Vile ulionwa.
Manze.
So at first nilikuwa naona ni mtu, from the personality, from vile alikuwa anaongea, ilikuwa inakaa mtu mzuri, but you know you can't trust that easily.
Ngia kwa simu. Maybe anadanganya.
So but physically kupatana na yeye, vile tulikuwa tunaongea, niliona vile alikuwa anaongea ni mtu, first he was trustworthy juu the way he told me hakujaribu
Kupata kitu ingine.
kupata anything from simu, then hakuniomba pesa, hakuniomba anything. Hakuwa anataka.
Alikuomba kitu. Alikuomba namba.
Hiyo ndio lazima. Hiyo nayo. Hiyo ni rule.
Hiyo ndio kitu aliomba. Hiyo ilikuwa important kwake sana.
Yeah, so hakuniomba kitu except for number, hakuniomba anything. So I was like, maybe this is, but bado trust yangu haikuwa 100%. I was still doubtful.
So but for real, mimi naweza sema hapo kivyangu he was a very good man. Steve, wewe sasa wewe ndio ulishoot your shots. Juu sasa wewe ndio uliitisha namba.
At first lazima kwanza ningekuwa like, hii kitu kwanza acha nimrudishie simu yake, then I take it from there.
Kwanza ndio back to business.
Najua pia from my career tunafunzago kwanza you first step at a time, alafu sasa hiyo ingine inakam vile itakam.
Inafuata.
So mi kwangu kitu ilinibona yeye ni vile alikuja na kale ka appearance kale kaititika ati "You could have stolen my phone, nimekuitia."
Kai.
Hiyo kitu hata nilifanyia hata nimeboeka.
Eh.
Nikamvurutia kiti akaketi, lakini ile design hata anakaa
Ati ukavuruta kitu aketi.
just trying to be the gentleman.
He was quite a gentleman, yeah.
Eh.
Lakini saa ile ititi alikaa nao chini hadi ile first look after kwa meza ananiangalia tu hivi, I was like, okay, huyo sasa ashajua nilikuwa nimuibie maybe.
Ama una plan kumuibia ama kuna kitu una plan kufanya.
But I did let her feel comfortable with me. Na yes, na from there the rest remains to be history.
So I want to know that history. Wewe ulimkatia? Ama tunaweza kaa hapa tukifikiria ati alikuja na ATT alafu akakutext, "Thank you so much.
Ah.
Thank you so much."
Hapana, ilibidi of course mimi ndo ninge shoot my shot. Lakini kweli hii mambo ya kushoot our shots nilijaribu.
Oh, akakuwa hard nut to crack.
Kwanza first, the thing I know is, I'm a career woman.
She is hard.
Yes.
So I'm mostly focused on my job and I'm not really family
On your
Kwani mi I'm not a career guy?
people.
Kwani I'm not focusing on my career?
Babe, relax.
You're a career. Ah, you're a career.
Relax.
Ama mi ni career tu.
Wewe ni career.
Ouch. Okay. Sawa.
So that was then though, si ndio? Huko unafikiria.
Yeah, that was then.
So you started dating immediately ama ni after some time?
After some quite hell of months juu
I gave him a hard time.
So you were not looking for love.
I wasn't looking for love at that time.
She was looking for her phone.
Oh!
I was looking for
Alikuwa anataka tu simu aende.
Peke yake.
mimi nilikuwa nataka tufike, unipe simu.
Enda zako, mimi niende zangu.
Kama utataka pesa, nikupe pesa, ishe hivyo.
Oh, so that was that for you.
That was nilikuwa najua itaishia hapo. I wasn't expecting any other thing.
Na wewe ulijua itaishia hapo.
Mi sikujua inaishia hapo juu.
He had other plans.
Mi plan najua men are men.
Eh.
So me I just was such a pretty person, nikajua sa hiyo labda now maybe I just play my part.
Jaribu. Eh, ikikataa imekataa.
Alafu imekataa.
But you tried. Hata ukarudisha simu.
Just try. Manzi hadi narudisha tu simu. Hata ningesema tu basi nileta basi pa punch.
Eh, kapunch tu basi.
Nikule kanyama but juu za cabbage.
Ya cabbage.
Nasema hapana.
But then I was shocked hakuniomba za cabbage.
Eh.
Juu nilikuwa na expect like Madam Soniachie ka.
Hata za cabbage, eh. Eh, ya cabbage hapo.
Surprisingly, he did not.
So you judged him before even knowing him.
I
Sawa.
But amekusamea, like I can see.
agree, I did. Definitely.
Uko sure?
We are here.
Hiyo
Tuko hapa.
ayo na
So after so many months of trying, that is when she accepted atakuwa.
actually ilikuwa kitu 14 months.
Eh?
It wasn't a few months.
14 months, hebu tuhesabu. Unajua nyinyi wale mnaitanga months, hebu sema tu 1 year 2 months.
Sasa unajua 14 months hiyo ni kumaanisha whole year nikimchase na zingine
Ukimchase. Awe pia wewe.
Of
additional.
We pia wewe.
course, you have to change.
You know, good things take time.
Eh? Eh.
Yeah, and so hata yeye angejaribu kuingia tu box mara ya kwanza direct, ningejua sasa hapa hii labda I just hit and go.
Eh. It's a but 1 month, 2 months, mpaka 14 months.
I don't give up.
Eh, pia wewe, hata wewe.
Patience. Nilikuwa najua patient, hii patience niko nayo lazima ingelipa.
Ingepay.
Finally.
But one thing ni I don't think I would ever.
Yeah?
But in like, was it the sixth or the seventh month, I had started feeling the sparks, but bado
Oh. Ungemwambia tu ni sawa.
singemwambia aanze kujiona hapa. He bagged
Kujiletesha letesha hapo.
So ona mateso nimepitisha.
so I didn't want him to know that, but say amejua, so he can start.
Umeanza.
Yeah, lazima nijisikie kidogo.
But sikia, so after, so you guys were not dating, hamkuwa mnafanya anything, wewe unamkatia in your head aki this is so special.
Acha hata nikushtue.
Unamkatia tu for
Acha hata nikushtue.
He was really persistent, like nitakosa hata kushika simu the whole day he'll call, but
but you know he's not even your boyfriend, he's nothing to you.
he wasn't anything.
Si mnasikia? Guy.
Kwa simu kwanza contact nilimsave pale hivyo Demu Mat.
Oh.
Sorry to say. Sorry to say.
Dema mat.
Hakuwa alinidanganya.
Demo Mat.
Eh.
Alinidanganya alikuwa amenisave pretty, was it pretty pretty?
Okay.
Pretty something ni demu wa mat, hata
So it was a lie.
Oh.
mimi ningesave demu wa mat.
It was a lie.
Nilisema tu Demo Mat at least nikumbukage place tulimpatana. And it has been good.
Okay, so but eventually you started dating.
Tulifurahia.
Yeah.
Yeah.
So kama you were not looking for a relationship, what made you like stay in this relationship yenye alikuwa na anakuwekea?
So nilikuwa naona the values that he had and the values that I had zilikuwa zina align. He's responsible, caring, kind, na hizo ni values that I was looking for in a trustworthy, yeah, trustworthy.
And trustworthy to say. Trustworthy. Eh.
Hizi ni the things I was hoping to find in my future husband. So nilikuwa naona I already have a guy that has all this and he's Persistently pursuing me.
All those qualities.
So nikaona tu, let us try.
Wacha tu, wacha tu, amejaribu, amejikaza sana,
Na
Acha tujaribu hii
amejikaza sana.
hizi vitu anakuambia hajai niambia sijui being responsible.
kitu.
Aniambiangi.
Ndio ananiambia ndio usikie, ndio maana love is a beautiful thing.
Hopefully unasikia.
Okay.
So ukampatia chance.
Nikampea chance.
Na wewe now, hey guys, Stivo, wa 14 months una chase.
Eh.
Ebute, now what made you like endelea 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 mpaka give in?
Kitu sasa ilikuwa kitu ilikuwa ni keep moving ni ile designer, ile the way she was trying to escape kuingia kwa hiyo box.
What did you see?
That's what me I love it.
I get it, I get it, I now get it. Men love to chase.
Eh, mi
That's one thing.
Si ndio? Men love to chase.
Unaona when nikisumbua loves me more.
Ndio anataka guy, nimesha learn.
Eh.
Wait, wait. I need
Sasa na mimi sasa ndo inaniga ile ya mbona nataka ni mchase. Hebu acha nione kama hii chase ni worth it.
All ladies love the chase. Kila mtu anapenda kubembelezwa once in a while.
All ladies, we sawa. Okay, sawa.
Hampendi kukuwa chased. So me, I was enjoying the cut and run stuff.
Eh.
Ananipigia, nakosa kushika. The next time ananipigia, niliona ndo nikaamua, let me
But kuna time nilikuwa nichoke tu. Kuna time nilikuwa tu ni give up tu. Ametest.
Acall sana, afanye nini.
finally.
But you never gave up.
So
That is the good thing.
he didn't give up at all.
Almost, yeah.
So kama hauku give up, it means that kuna kitu ulikuwa umeona kwake.
Sure.
What was it?
Sure. Oh. Behind the beauty kuna brains.
Oh, yes, behind.
Behind the beauty kuna brains and she's very caring. Given that pia ile career mi will do. Oh.
Oh, Allah, guy, yeah.
I had to do that.
Stop it. Nimesahau nilikuwa nasema nini, ona sasa.
Ona, amesema behind that beauty.
Given that my career ile vitu mi hufanya, tunatakaga tu at least ukienda home una feel, you're being welcomed by, "Hey babe, how have you been?" and stuff.
Yeah, and all that.
Yeah, and she's that kind of a woman. Na pia mtu anakujali tu yani, una get like unakuita tu, hatuwezi sema ni ile, unajua saizi naona wakiitwa haika baba. Sasa huyo alikuwa anaita
Eh, kababa, military mzima.
sasa mi
Kababa.
He's still my kababa though.
Oh yeah.
she was like, "Oh, job umetokea nini? Nani amekusumbua?"
Eh.
I was like, "Oh, this woman is caring." It's been a while tangu niulizwe how have you been and stuff.
How have you been? Especially from her, na wewe ndio ulikuwa una chase, sasa saizi ame reciprocate.
Eh, na mimi nilikuwa na chase. Eh, so I was like, "Ai, kumbe alikuwa na zile signs." And of course anajua kupanga vitu. Ni mse huwezi mwambia fanya hivi. She's anajua tu kujipanga.
Yes.
Yeah, and I think most of us men, ama some of us men tunataka tu a woman mwenye anajua.
Atakume kusettle.
Eh, na pia anajua kenye anadu and very responsible.
And for you, when did you notice that this is the person you want to settle down with? Like, mmedate for how long? And how is it? Mmekuwa mkidate for how long?
We've dated for 1 year.
No,
Eh, unataka kurub ile kai.
I'm giving up.
Nime give up.
Acha tu niende. We shall proceed from here.
Okay, I'm sorry, my memory is not.
It's over.
One year ilikuwa mimi ya kumchase 14 months.
Eh? Okay. So tuna count.
Tunaanza from hapo, like that was the 1 year, 2 months that
Okay.
Ama to you kwako kwa akili yako ilikuwa lini?
the chasing.
Kai, hapana, usimfanyie hivyo.
3 good years.
Yeah.
3 good years ndo nimekaa naye nikijua she's a responsible girl. But 14 months hazijaitoka kwa akili yangu.
Uli struggle.
Nili struggle. Aki nimesuffer.
Unakumbuka ile story ya Bible ya Moses venye alifanya kazi, hata hukufikia basi.
Oh, oh.
Somebody worked 7 years. Yana complain 14
Yeah.
What do you mean?
months. 7 good years plus another 7 good years for a wife.
Ndio apate ule mde mwenye alikuwa anataka. Sasa wewe ulikuwa na
And she wasn't a baddie like me.
Oh. Oh.
Steve ulikuwa na 2 months za kupeleka 2 days za kupeleka phone, alafu 14 months. Kwa hivyo ni 14 months 2 days.
14 months. Ndo, okay, zile 2 days nilitaka hangaike kidogo ndo at least aone, si alijifanya siku ya kwanza ako busy.
Kai. Yeah, ako busy. So yeah, the second.
Hiyo actually those 2 days ilikuwa Friday ndo tuliachana kwa mat, ndo aliacha simu.
Yes.
So hii weekend nikajifanya niko busy. So we met around Tuesday.
Yeah.
Tuesday ndo pia alipatikana masaa and yes. So hizo zingine siwezi count ati zilikuwa tunaweza kwa zile zitu za dating.
Yes.
But tunaanzia tu mahali tu alisema, hata si alisema, alianza kuonyesha tu signs.
Sign, I think sign pia ulianza kuonyesha time ulistart kupick calls zake.
Singekubali.
Hey, na call tu hivi.
Eh, ile tu ni anakulead on.
Mbona unamwambia hizi zote?
Si It's a beautiful thing. Anakulead on, anakulead.
Na maswali fulani, "Hey, have you been? Nani amekusumbua?" And stuff.
Exactly.
Yeah, so nikajua
Ah.
Funny enough, I just found myself asking him, like wanting to know more, how was his day? Nini ilifanyika? Tell me about your day. Good night, good morning. And then from there, I think,
Have you eaten? Eat for me.
yeah, eat for me, baby.
Take care of yourself for me ukiwa nami.
Don't do anything stupid. Eh?
For me.
Yeah, but that is so beautiful.
Yeah.
Na wewe ulinotice lini huu ndio unataka kusettle na yeye, like this is the person I want to settle with, like for the past 3 years, and how is it going so far?
I don't know whether she's ready to hear this. Are you ready? Uko ready kusikia hii?
She's ready.
Sijai mwambia. Well,
If he does not say day one.
okay.
Day one.
If he do not say day one,
It's over for you.
Okay, sasa kisa. Umeanza vitisho.
there's going to be war.
So, the moment I found myself, being open for her, na namwanza kumfungulia tu roho, ndo nilianza kujua she's the one.
Takuwa mbaya sana. Oh.
Hey, mi ni ule msee najiweka tu vitu zangu.
Eh.
Yeah, so like nishaanza kufungulia hiyo roho.
Yeah.
Kwani am I going mad?
Unaanza kumwambia vitu kuhusu life
Ni
Baby, you told me day one, your heart was beating.
yako.
Mbona usiseme your part?
Hata si ametoka kusema venye aliona tu hii picha. Tudu.
Yeah, day one.
manze
Weak, weak, gangster point zero.
sijaienda men's conference tangu hiyo siku. So imekonga ndio hiyo, and hata mi nikuanza kumuuliza, "Hey, umekuaje?"
Uh-huh.
Hata mi nikuanza kumuuliza how vile amekuwa and stuff, ndo nilianza kujua yenyewe nimeanza kuwa na feelings zake.
Kwa, eh.
Yeah, and these feelings zikakuwa ni something strong. Yeah, and very soon, ndoa iko.
Pilau. Tutakula pilau.
Pilau ni lazima.
Pilau nao lazima.
Pilau mnieke tu hapo kwa pilau tafadhali.
Yeah.
Lazima.
So, I really want to know what expectations did you have when you are coming into that relationship? Like mi naingia kwa hii relationship, hii ndio kitu mi nataka. Wewe unaingia kwa hii relationship, hii ndio kitu nataka. What did you have in your mind, like expectation wise?
Oh, mimi.
Mm.
Nilikuwa natafuta tu wife, niseme tu hivyo.
Mhm.
Kuna mali ingine nafikaga pia vile nimesettle kwa career, hutaki kushinda tu kichase and stuff, chasing, all types of ladies and everything.
Mhm. Mhm. Uh-huh. Mhm.
I just wanted to have someone on my side all time who is not ready for the games and stuff.
Mm. Mm. Mhm.
Mwenye anataka tu pia bwana ama tuseme a serious boyfriend and stuff.
Mm. Yes. You wanted a serious relationship.
Yeah, and that's what led me to this relationship.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na wewe, what were you expecting in that relationship ukiingia? Ulikuwa unajua tu, mimi huyu ni bwana naenda kutafuta. Mm.
Despite being a career
What?
So, despite being a career woman, nilikuwa najua eventually I would
Okay.
Mm.
love a husband, a home and kids.
Mm. Mm.
Kwanza nilikuwa nataka a kind man, a providing man.
Yeah.
Mi nikuwe tu kwa nyumba na shughulikia nyumba, I take care of the house, the kids, and then he provides.
Mm. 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 And all that.
And then niliona yeye akona that mentality.
Mm. Mm.
He always wants to provide, to protect, just the overall qualities that you'd want in a guy.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Like he's so caring.
Mm.
Kwa nyumba, he helps with these heavy duties.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nikajua, like this is definitely what I'd want in the long run.
Yes. So those are the qualities and the expectations, like zilikuwa tu zina match. But before then, what type of man did you have in your mind?
Yeah. Mm-hmm.
Like wewe ulikuwa unajua tu nikitaka kupata chali anafaa kuwe hivi.
Oh.
Nikitaka kupata dem lazima tu akue,
I think
Akuwe tu na
I'll go first.
si asikue tu vile nitampata kwa matatu.
So there is this diary I have that nikiwa mdogo.
Mhm.
So I had written like when I grow up I want man with these qualities.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Nilikuwa nimeandika hapo.
Hata physically please.
Nilikuwa nimeandika zote.
Eh? Eh, eh.
So he had to be tall because as you can see I'm already tall.
Mhm.
So I wanted someone tall.
Yes. Taller.
And I wanted someone not so commanding, but not someone that I can control.
Mhm.
So akuwe tu hapo katikati.
Eh.
Yeah, so I also wanted that. I also wanted a man that is free with me.
Mm.
Like ni mtu tunaweza cheka cheka na yeye, we make jokes.
Mm. Yeah.
Sitaki mtu mwenye.
And masaa ya kulala imeshafika.
mtu amwekee curfew.
As you can see, mimi si mtu nita conform to curfew.
Eh. Mm, mm,
So I wanted someone who is free spirited, mtu tuta Bond, mtu tunaweza kaa tuwatch na hii movies za fight, tunaweza kaa tuwatch romantic movies.
mm.
I think, and alifit, funny enough, alifit zote.
So he was tall, as you can see.
Tall, and then caring, funny.
Caring.
Ajawambia jokes zake zingine hapa, but ako na jokes.
Akona jokes before kamera zianze kuroll, nilikuwa tu chini nikiokota.
I think naanza kuenda zile auditions za Churchill.
Churchill.
Eh.
So he was what you expected.
Like he was what I wanted from physically to mentally.
Physically.
I also wanted someone mwenye we can brainstorm, think of business ideas. Mtu tu ako na, like we can sit down and discuss something na kukuwe na a very good product out of it.
Yes.
And he can.
He can. He does. He did. Nice. So, and for you, Steve, ulikuwa unatafuta? Please, tafadhali.
Eh.
Umesikia vile mwenzako amefanya?
Eh. Mi I think nilikuwa tafuta tu yeye. Yeah. Nilikuwa tafuta tu yeye.
Alikuwa anatafuta watoto warembo.
Of course.
So mlikuwa mnataka kublend hapo color?
Najua pia in as much as unatafuta mtu, lazima pia uangalie ufikirie, hey, watoto wako watakaa aje.
Si vile wanataka tu.
Si vile wanataka ama vile partner wako anakaa, unajua msee tu anakaa fiti. And it was for the eyes for me. Manze.
He told me that, yeah.
The eyes. Okay.
I love eyes. Na pia tu smile tu yani. Unajua kuna smile zingine tu ukiamka tu asubuhi just anakuja.
Yes.
And plus mtu pia ako na sauti nyororo.
Ya kutoa nyoka pangoni.
Ndio hiyo manze, unajua mimi kwenye nakuanga tumezoea tu right left.
Hey, hey, hey.
So tatuka sauti tu smooth kwa nyumba.
So you see all this, anakwambia juzi aliniambia ninyamaze kwa bafu just because I was singing.
Wait.
Yeah.
Sasa anasema hapa, oh, sauti nyororo.
Naomba, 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 naomba tafadhali, naomba nijitoe.
Yeah, I'm not dating Adele, I'm dating Daisy. So hii mambo unageuka kuwa Adele kwa bafu. Ah, hapana.
Unaamka asubuhi unasikia kwe, kwe,
Anaimbaje peke yake kwa bafu?
Eh?
Anaimbaje peke yake? She was all alone and nikafeel tu vibaya nikamwambia wewe nyamaza.
Yeah. Nyamaza, you need to be singing here with me on my chest right now.
Manze? Yeah.
So,
Alinibamba tu. And she has the qualities actually 99.9% qualities of what I look for in a woman.
so, That is what.
What is that 0.01%?
Hey, mbona umewachia zero? No, calm down, calm down.
Hiyo 0.01 imeenda wapi?
No, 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 tulia. Imeenda wapi?
Yeah, anajam. Ah, ule anajam.
Oh, hiyo kujam yake.
Eh, hiyo kujam.
Hiyo kujam yake ndio.
Atafanya iende mpaka 90.
So that is so beautiful actually. Now nataka kujua the other side. Eh? What are some of the challenges facing this relationship? Msiniambie mna fightingi.
Eish.
Eh, vibaya sana.
Mi acha sasa nimwambie kuna time unakanga tu kwa nyumba.
Mpaka wanasema ma military kwa hii nyumba.
Ah, hatuwezi sema hivyo, una point tu picha. Oh, angalia pale.
Naomba nikukumbushe kidogo.
Eh, ya challenges ni ati akikuamulia, akikwamua yenyewe ni kukupatia lecture.
Eh?
Hiyo session ina hiyo session
Nakuwa therapy. Therapeutic.
Jua, at times huwa si catch juu hiyo ndo career yake ina line up na career yake, lakini unapomwambia time nyingine namwambiaga kazi, mambo yako ya kazi unaachia pale kwa gate before uingie hapa, hata si kwa mlango, kwa gate huko.
Yeah. Yeah.
Lakini ukifanya tu kablunder kadogo, itakuwa tu ni session ya therapy.
How do you feel?
And I will cry.
Uko sawa?
I will cry.
So
So you're a crybaby.
Hey, if he raises his voice at me, hata kidogo. That's why he's so cautious about it. Maybe I will cry.
anakatalia, sasa ndio challenge juu sasa tena
Alafu yeye akiwa job, watu wengine wakilia yeye anawasikiza. Alafu anangoja afike home aanze kulia.
anasikiza tu manze, na najua sasa tena mimi sikuwagi ule mtu ati nakusoothe, oh.
Gangster.
Mimi alia, so ukinyamaza basi utaniambia. You find me in the room.
Let him not lie to you.
No, he's lying. No, because I know he's lying. He's literally lying about it.
Let him not lie to you.
Ah, she made me be a soother juu saa zingine of course hamwezi kuwa wote juu, lazima mtu mmoja ataenda chini, and ina happen kuwa ni mimi ndo naenda chini, so hiyo ndo challenge mimi huona.
Na naomba tuambie ukweli lakini.
Ever.
Ever.
Akazi enda chini
Ever nienda tu.
Hujaienda chini kunyenyekea kwa magoti yake.
anaenda chini. Mahali tu ananyenyekea, acha nisiongee.
He had to come. He had to come to terms with that. Unajua pia hii ni job yangu. So I think imeni influence sana, but siku hizi I'm trying to change juu naona sometimes I'm in the wrong.
Okay.
So I need to calm down, tuongee, then to solve hii issue. Si kila saa I'm the cry baby. Though most of the times I'm still the cry baby.
Oh, no.
Because you're a girl, you're just a fragile person.
I'm the baby girl.
I know you anyway. So that is one challenge. What else do you feel?
The rest ni zile tu, of course, the normal challenges kwa relationship. Sasa lakini yetu kuna vile tu inakanga tu unique.
Mm-hmm.
Juu I love cooking.
Mm.
Na zingine unaweza pata mimi ndo niko tu jikoni kila wakati.
The man can cook.
Yeah.
He can cook and cook.
Ama he can cook. Mm. So nitakuja, naomba si mtani invite tu nikuje
Yeah.
You can come over.
nione. Ndio niambie viewers wangu vile nimeona.
Vile ulikula chakula yetu.
Ni vile niliona tu.
I hope atakuwa jealous.
Hata hezi.
Mi nitatengeneza kachumbari peke yake.
Nitakuja na avocado hapo. Ehe.
Ah,
Yeah.
So you love his cooking.
I absolutely love his.
Mm-hmm.
Sijaipata mtu mwenye ana cheza cheza around the kitchen with so much.
Mm.
Unajua mimi normally, even though I'm a lady, nitatumia tu salt, pepper, curry powder.
Mm. Mm. Yatakatakata hapo kwa chopping board, acha kate.
And you're like, before hata food iive, already the display, unaona the food, how zimepangwa, and you're like, hapa if I do not get fat, ni kujitakia.
Mm. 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 A man has done. Mm. Ni kujitakia yangu. So and how do you maneuver? You are always out, wewe uko unabaki uko. How do you maneuver? Like, do you miss him sometimes?
Yes, I do. Juu saa zingine anaenda for so long.
Mm.
And I think hizo ndo vitu saa zingine they make me catch an attitude.
Mm. Mm. Mm.
Juu, how is your man gone for like 6 months?
Mm.
How are you supposed to cope with that?
Mm.
And you haven't dated for that long, like 10 years.
Mm. Mm.
Made it only for a few years. So I've still not adjusted to like having my man away for that long.
Mm-hmm. But you'll come around it though.
Yeah, I'm still learning though.
Mm-hmm.
It's still kind of hard, but I'm coming to terms with it.
Yeah, it's a challenge for you.
Yeah, it's still a challenge for me.
Hiyo nayo hajai overcome.
Mm.
And I don't think I'll overcome here.
Yeah.
It's so hard.
She's not ready for that.
It's so hard, yeah.
It's so hard for me, yeah.
Mm. But itakuwa sawa.
So that's why nafikiria nikikuja ndo nataka tu mimi ndo niko tu jikoni.
Mm. Ukue jikoni at least I feel no, ndo maana analialia.
Eh, maana
Ndio
Like
nalilia.
maana. Hata labda that is the reason.
that's one of the reasons. That's one of them, but mainly I
Hadi nimejua zote leo. Nimejua tu leo hizo ndo reasons.
Mm.
Sikuwa
miss
But it's
najua.
having someone. Na hii baridi, you need a warm body beside you.
mm. Hey, I know. I
Inaonekana baridi inawatesa.
The feeling is mutual.
Hey, Nairobi bana, huh? But that is just a few of the challenges, but I feel ni kama ni kitu yenye mnaweza overcome and all that and make this something beautiful. Tell us what makes this relationship unique. Nini mnaona ni unique about this relationship?
Ah, me personally
I think I should answer that.
Yes, please go.
We are the type of couple that tutapigana.
Mm. Eh?
We will argue because he's a military guy.
Mm. Yeah. Mm.
So ever anakwanga huko juu.
Mm.
I'm a career woman.
Mm. Mm.
Pia mimi nakwanga huko juu.
Yes.
So we will argue and argue and argue and nobody is willing to come down.
Mm. Mm.
But when we make up, hamwezi jua we had an argument at all.
Mm. Yes.
Like we'll be walking, holding hands.
Mm. Holding hand.
Now some 5 minutes ago it was
Mm. Mm. So you always know how to
ilikuwa vita.
kulikuwa kumoto.
kumoto manze.
Kulikuwa
Kumoto manze.
like hata si mbali sana, like some 5 minutes ago tulikuwa tumepigana.
Mm.
But once tumeongea, he says sorry for something I did.
Mm. Mm. You cry. Mm.
I cry, he forgives me.
Manze na apologize vitu sijafanya.
For peace sake. Eh.
I forgive him for the mistake I did. Then
Mm. For the mistake that you did. Wow.
I forgive him.
Sasa man.
Eh, and mm,
Then tunarudi and we make up so good. Hawezi jua hata we had an argument at all.
mm. Yes. Mm-hmm.
And then we keep everything to ourselves.
Mm.
Sisi watu tutapigana, then we go around telling everybody that tulikuwa tumefight.
Mm. Mm. Kesho naenda na park. Mm-hmm.
Like nitapigia mama yangu, no, I'm not usually that kind of person.
Mm.
Tutakaa chini tuongee kama watu wakubwa.
Mm.
Although mimi ni mtoto mdogo.
Mm.
But tutakaa,
I know. I know.
I'm a baby.
I'm a baby.
Mm-hmm.
But tutakaa chini tuongee and we solve and we make sure that hii si issue itawahi recur tena.
Mm. Mm. Rijirudia.
I think that is something very unique about us.
Mm. Do you agree with her?
Ah, yeah, in a way.
Mm. What else? What else? What is unique for you in this relationship?
The fact that I'm dating a therapist.
Yes. It's so unique.
So, hiyo ni very unique na pia
Yeah. You have no chance.
chance inatoka wapi?
And a therapy.
Unatoka tu kwa kambi, ukiingia kwa nyumba ukicheza tu dakika kidogo ishakuwa session ya therapy.
Mm. Therapy.
Some motivation.
Mm. Mm.
And the fact that naweza unajua having such someone unaenda away and that person is also loyal to you hiyo time yote, si wengi wanaweza fanya hivyo.
Mm. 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 Yeah.
Unaget wengine wanaendanga, I have friends tunaenda job kambi huko, unarudi unapata msee mtu alipigwa tu and stuff, but she's very trustworthy and stuff and loyal.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
And yeah, naonaga tu hiyo mi the fact that nimekwambia na date therapist.
Yes, it's so unique.
Nafanyaga it's very unique.
Yani ni zimemerge, ni unique.
Hiyo inaingiana tu hivi tu direct.
Vile inafaa.
Yeah, manze.
So have you ever felt like you wanted to quit this relationship?
Kama ushai feel quit tu sahi.
Despite
This is the time for you.
maybe give me time.
Mm.
So, unaona at times, despite the fact that nimesema we usually fight and then we make up, kuna sometimes these fights really escalate sana and you feel sasa mbona nikae hapa kama tuta, and kila saa, there are sometimes mmepigana saa hii, the next minute mmepigana tena, kesho tena.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah, zina sana. Mm. Kila saa. Mm. Mm. Mm.
So unaona hizo days they make you feel depressed.
Mm. Nachosha.
Na mimi as a therapist najua you should remove yourself from such situations.
Mm. Mm. Such situations, yes.
Yeah. So saa zingine wana contemplate like, should I?
Mm.
But then naangalia on the brighter side and I'm like, this guy has been so good, siwezi acha this good thing for only a few fights.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah. Kitu kidogo. Yes.
Yeah.
But unaona haja quit, you see, usijam jam.
Sija quit babe.
Oh,
Okay, ni sawa tu.
We are still standing strong.
eh, ni sawa tu.
Lakini kuna siku nilikuwa niachwe.
Ulikuwa wacha, what happened?
Eh, hata sikumbuki alikuwa amejam juu ya nini, but nilipata missed calls.
Mm. Mm.
And she's that kind of a lady mwenye ukikosa tu kuchukua tu simu ya kwanza
Mm. Mm.
Because kama
zinafuatana.
No, but if they're not picking up, give them time to.
napiga hakuna, if he's not talking to me, anaongelesha nani mwingine huku nje?
Sasa hiyo time ana
So no, you're overthinking. You need therapy also.
Uh-uh.
Eh?
If he's not talking to me, what other thing is more important than me?
Than you. Na kuna zile times za 14 months huko unashika simu zake.
Hey.
You still remember?
sasa ona.
He's an exception. But say we are together, like, what other thing is more important than me?
So, so she almost left you because
She was most left juu.
Do how many times should your wife call? So tuseme if I had an emergency and I needed someone.
yeah, but that was not the case. So you just forgive.
But I couldn't know. Juu, I'm calling, I'm
No.
But you should know, hii
calling.
I think she was just worried.
ni kitu nafaa tu ujue automatically.
Eh?
Ah, hapana, unajua hata wewe naweza kuambia kitu moja, ukiona umecall your guy once twice hajapick, tulia tu kidogo.
Alikuwa worried. Mm. Wachana nayo.
Mm-mm.
Mm.
Lakini sasa yeye zake
That is absolutely not me.
No, okay, I'll do that.
zinafuatana tu hivi.
Nita call, usipopick na call na call ndio in case ikupate nikiendelea kukucall ndio pick.
Najua hakuna haja ni pick nikwambie nipatie dakika 5, alafu tena hii dakika 5 ikuwe tena 2 hours tena ujam kwa ile hasira ulikuwa nayo ulipuke, sasa itakuwaje?
Mm. Ujam jo ile hasira ingine, I know.
Funny enough, if he doesn't pick, I get mad.
Mm, I know. Mm. Mm.
If he picks and says he'll call after 5 minutes, I still get mad.
Mm. Get mad. So there's no way to maneuver around this.
Sasa unaona? Sasa unajua sasa my chances of surviving that kukasirika kwake ni very low.
Mm.
So inabidi tu
Mm.
Ah, baby, you're exaggerating.
But sasa hapa mtu mwenye tunaona anakaa quit ni wewe.
wallahi.
No, hujai feel hivyo.
Ah, nilikuwa na feel kuquit ile time nilikuwa na mchase.
Oh, ukimchase, you almost quit, by the way. You almost.
Lakini hii times zingine hata tukiargue, I think those arguments pia zinafanya zinanimotivate in a way.
Mm. Mm. Oh.
You know,
Mm.
Na si tutumie hiyo to advantage.
sometimes
No, you just argue. Mi bora pilau, msijaribu. Don't tamper with that pilau.
huwa nafikiria like, with all this drama that I have, all this, I'm a nuisance.
Mm. Mm.
Naweza sumbua kutoka asubuhi. And this guy is still with me.
Yeah. Mm.
Like, anatolerating all my nonsense, all my kusumbua.
Mm.
And I'm still wondering like, hauchoki?
Ako tu, hauchoki, nini nini.
Hauchoki, like, naweza kusumbua kutoka asubuhi hadi usiku.
I think that that is what draws him close to you more. Yeah, and
Yeah, sure.
So that is like a permit nikusumbue zaidi.
hapana, I don't think.
Utaanza sasa kutumia into advantage.
I'm taking notes right now. I'm taking notes.
What have you guys been doing to keep this relationship going? Mnaenda out, mnafanya.
I think I should answer that. Do
Should
Please, yeah.
me on, let me give my part.
we or should I? Okay. Oh, ni sawa. Okay, ni sawa.
Okay.
So I think
Uh-huh.
on the first, vile tulianza kudate, I told him like, there are some things that I've always wanted in a relationship.
Mm. Okay.
Like date nights, going out, like we are not using our phones when we are together.
Mm. Mm-hmm. Okay.
And then once in a while, I love flowers.
Mm.
So, all these things nilimwambia. I didn't tell him like, babe, do this for me.
Mm. Do this.
I just told him that these are the things that I love when I'm in a relationship.
That is what. Mm. Mm. In relationship.
And then he did them, all of them, like flowers, date nights.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm.
When we are together, he does not use his phone. I don't use my phone.
Yeah.
He He's faithful. Hizo ni vitu nilimwambia at the very start. And he implemented each and every one of them.
And now that keeps you going. Like hata ukitaka quit unakumbuka maua.
Yeah. Nakumbuka tu flowers.
Hey, kunibembeleza. Hey, Mungu nibariki.
Movie nights.
Naangalia right naona flowers. Naangalia left naona flowers. Naangalia huku naona the necklace he bought me, the ring, the
A shoulder to lean on, kila kitu.
a protective guy.
And protective, literally.
Literally protective.
Steve, na wewe, what do you do to keep this relationship going?
I think like in my mind, at the back of my mind, huwa assume bado I've not yet win her heart.
Oh.
So natrying tu kila siku, it's like nikana mwingiza box.
Kutry kuna try. Oh, yeah.
Yeah, and I would love to tell my fellow men out there. Dem akishaingia box, don't relax.
Yeah, don't stop, don't stop.
Endelea.
Kuwa like bado you still chasing. Usi settle ati kumerelax, ati saa ashaingia box ni mama amekuwa mama, keep it, ongeza tu fuel.
Yes.
Actually you should do it even more and more and
More.
Yeah.
even hiyo ndio imekuwa ikihappen.
Yeah, it keeps it interesting. Like bado mna feel that
Mnakatiana, mnakatiana.
face ya kwanza kwanza, yeah.
Eh.
Na hiyo ndio inafanya hata daily hii kitu na move.
Like bado tuko hapo.
Juu the moment najiambia tu nimesettle, me I know myself nikirelax.
Yeah. Ataenda ama hata utambo.
Na mimi simpeangi chance ya kurelax.
Na yeye nipeange hiyo chance.
Simpei chance ya kurelax.
She did show her love language. Zile times tulikuwa tuna ingiza na box and stuff.
Yes.
Ama nilikuwa namuingiza box.
Mlikuwa mnaingizana box.
So hiyo time ndo ile after nimejua love language yake ndo nimetry kuwa nikimpenda nao daily.
Okay.
And personally mimi nafikiria hiyo ndio imefanya hii kitu ikuwe ikimove. Hata vile tulimove in kimoja, we still moving well together.
Eh, umenipeleka mbio, mmetoka 0 to 100 very fast.
Oh.
I didn't know.
Let me take down my words. Ni withdraw hizo words.
From zero, so you moved in together.
Sometimes later. Nilimwambia sasa hii mambo yako ushinda tu ukiniambia sijui uko stuck, sijui uko wapi, so unafikiriaje?
Yeah, Karibia, karibia.
Na yeye hakukubali.
Eh, tena ataanza zile games zake.
Hawezi kuambia ati ataanza zile michezo zake. So lakini signs zilikuwa tu anakuja kwa hao ameacha, unapata ameacha maybe jacket. Ila
Ka statement tu hapo.
Like in the case mrembo
anaanza na hii.
Territory una mark tu una jacket.
mwingine anakuja atapata jacket, atapata viatu.
Ah, ni ya sistangu, ni ya sistangu jamii.
Yeah, actually I think she did more of marking the territory.
Territory, yes.
Juu yake ilikuwa over marking the territory.
I am very territorial, yeah.
So tulijipata tu most of our items.
Ziko huku.
Before nijue hata sina nguo home zote.
So mkamerge.
So ikakuwa nikamwambiaje, kuja tu basi.
Kuja tu mara moja, no harm will arrive.
And because there's space in the room na stuff zako.
So kujeni tu. So but I think no wonder unapenda kupikiwa. Juu sasa ili happen.
Manze.
So if there's anything you would change about your first meeting na vile mmekuwa mkimeet, what would you change, ama kila kitu iko shwari? Shega.
Hapana. Hatuwezi sema kila kitu iko shega. Maybe ni change tu. Kale kaititi, nakumbuka kale kaititi nilikwambia, kale ka kwanza.
Oh, kale ka kwanza hapo ndio ungechange, alafu ndio at least to feel, eh?
Ni feel yenyewe.
Juu ukikumbuka unasikia ah.
Nikikumbuka tu kale ka kaititi alikuja nako na ile vile alikuwa shani judge.
Eh.
So hiyo ndo naweza taka tu kuchange, but apart from that I think it has been all well. And
Now, wewe unaweza change anything about your first meeting, nini nini?
I think I judged him too fast. Na that was maybe ninge, if I'd accepted sooner, tungekuwa mbali.
Bye. But
So I think maybe singe. But at the same time pia sitaki kuchange hiyo juu maybe if I was not that dodging, maybe he wouldn't be here with me right
yo,
Yes, I think so too.
now. Yeah.
Yeah, but that is so nice. So I want you to like tell me what are your future plans, mnapanga nini? Juu already nashajua kuna kapilau hapo kanakuja.
Pilau iko.
Actually, you know our first future plan, just to put
Future plan. But what comes next?
This man wants 5 kids.
Five, five.
5.
Ai, we pia wewe. Usituchoshe msichana.
So, at first, mi sikuwa nataka kids. I didn't want kids at all. Then nikasikia he wants 5. So we had to negotiate to 1.
Huku unataka at all and then now he wants five.
I didn't want kids at all. He wants 5. So lazima tungepatania hapo katikati. And katikati is not 3. Katikati is not 2.
What?
Katikati is 1.
atashangaa.
Atashangaa hata mimi.
Atashangaa.
Utashangaa. Naona Mambo yatabadilika by the way.
Yanabadilika very soon.
Yatabadilika kabisa. Na naomba yabadilike kabisa.
Yeah, I think including hizo mambo za our future plans, kila mtu anajua sasa sha settle. Before even we dated, kila mtu alikuwa sha settle kwa career.
Yes. Yeah.
So I think first priority sahi yetu ni ku having a church wedding. Then sasa tuanze kuona our kids
Family and growing the
Yeah.
and at least now we can know other plans from there.
family. Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu sasa watu wakishakuja
Mm.
Mm, toy.
Mm.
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 Not wa.
wa
Wacha, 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 wacha. No, I really do not want to burst her bubble. Sitaki kubust her bubble, but ni sawa.
Wacha
Whatever, ni sawa tu.
tuseme hao watoi, hao wa mtoi wakishakuja
Wamtoi.
hapo sasa ndio tutajua what next.
What next?
Juu sasa she's thriving in her career.
But the future is good.
I'm also thriving.
Yes, yes.
Yeah, so sidhani kama kuna kitu kingine sasa isipokuwa tu sasa mambo za marriage and stuff and now being more committed more, yeah, to each other.
Mm, yeah, yes. And I think you'll just cross that bridge when you get there. Sidhani kama you'll disagree on anything.
Yeah.
So I think you'll have to look at that camera, mpatie audience yangu advice. Advice. Please advise them. Tell them that love is beautiful, oh, because I can see it.
Of course, watu wangu, love is a beautiful thing.
Mm-hmm.
Unless upate na ule msee anataka kuwa na intentions zingine.
Mm.
It's such a pretty thing ukipatana na msee anajua kenye anataka na msee pia ni goal oriented.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Unajua, in as much as you are looking for a lover and as much as pia kuna zile qualities unataka, kuna kitu inaitwa goals.
Mm. Yeah. Yes.
Goals za life na goals pia za relationship.
Mm.
Na goals za relationship sisemi ati mnavaa vitu zinafanana.
Mm-hmm.
There is more of kufanana za nguo to kuna mambo mob mnaweza do and stuff.
Mm. Yes. Character and all that, complimenting each other.
And you don't just date the physical look.
Mm. Mm.
Character pia ni muhimu.
Yes.
Na pia ukiangukia mtu ambaye ako na beauty and brains, of which ni rare.
Mm. Mm-hmm.
Ama wewe ndio ulikuwa umebaki.
Ah, kuna wengine, kuna wengine, kuna wengine.
Kuna wengine, acha tu hope kuna wengine.
Yes. Mm.
Ukishwa okay.
Ah, okay. No, please rephrase, rephrase.
Kuna
Wengine wengine wapate.
wengine wenye si kama yeye, wengine wapate.
Ndio wengine wawapate. Eh.
Yeah, stick with that person and wanaume, hii kuhanyahanya ilipi.
Mm. Yes.
Yeah, hoeing around doesn't pay.
Mm.
Actually, it's more costly. So ukipata msee true, tulia.
Yeah. Mm. Yes.
And it will do good, it will do more good to you than harm.
Harm, yeah.
Yeah. So that's actually that's the simplest thing I can say to young couples out there ama wase wanataka kuingia kwa relationship.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Yeah.
And what do you have to say? What advice would you give to young ladies, career ladies? Wenye wanasema, hey, mimi staki hapo kwa relationship, nataka kuchase the bag. What would you say?
I think most yenye naonanga ni most ladies will go for a guy mwenye anakupeleka hivi hivi.
Mm, mm,
But me, one thing I noticed with this guy is that from the word go, he was very intentional.
mm, mm, mm,
Like alikuwa ananiambia he would like to pursue something with me. Hakuwa ananichezea chezea ati leo tunaongea, kesho hatuongei.
mm,
Like he was very intentional, bringing me flowers, like fulfilling all my love languages.
mm-hmm. Yes.
So what I'd like to tell this guy, the ladies, is that wanafaa kuwa very intentional.
Mm-hmm. Mm,
Wanafaa kupata a guy that is very intentional with them. You'll know a guy from the get-go.
mm-hmm. Mm-hmm.
The moment umeona this guy ameanza kupeleka hivi hivi, know that guy is not for you.
Mm. Yes.
If he loves you from the word go, he will be very intentional with you.
Mm-hmm. Mm. So you go for a guy that you think is very intentional. So anakwambia, oh, okay, yeah.
Yeah, not you think he will show you that he is intentional. Yeah, he will show you from his actions, his word.
Mm-hmm.
See, only words peke yake.
Mm-hmm.
His actions really matter.
Mm-hmm. Yes, that is so nice. And now to the part that yes.
And wait, let me cut you off. And to add something on those vitu tumesema, being straightforward is another
Mm, mm,
Yeah, true.
key thing. Kuwa tu mtu straightforward. Don't beat around the bushes.
mm, yes.
And ukikosea, kuwa responsible. We are grown up. Hakuna time ya kubeat kwa kona.
Mm, mm, mm.
Akikosea unamwambia, "Hey, by the way, you did wrong." It's either apologize ama kama yeye ni mtu wa kuapologize ama afanye kikitu kuonyesha nani,
I ya kuonyesha apologize.
Yeah.
Mm,
but kuwa responsible, take accountability
mm,
Yeah, true.
and pia kuwa straightforward.
yeah.
Yeah.
I think that is so nice. Like taking responsibility.
Yeah.
Si okay, si lazima mtu aseme pole, that is what you've said. I think I'll take actions.
Si must.
Yeah, actions too.
Like I don't have to say sorry, but I'll give you flowers to show that I'm sorry.
Yeah.
Yeah, I'll cook for you even though I can't cook.
Anyway, no, he'll cook for you to tell you that he's sorry.
So that I'll cook for him even though I can't cook.
Cook, yeah.
Just since I can't say sorry, I'll just cook for him.
You'll just cook. Masikia, sikutona akipika amekukosea.
That
Na ni ukweli, si uongo.
Anyway, guys, director pale naona ananiharakisha. I want you to look at each other. This is the part that I love most. My favorite part. Because umesema most of the things ananiambia. So look at him, tell him how you appreciate him. Just tell him something nice as you close the show.
Okay, so babe, we've been in this journey for
Naomba nijitoe tu kidogo.
Acha ni put my position.
No.
so we've been in this journey for so long, and I'm really appreciative of the fact that you care for me, you take care of me, and I'm sure that you'll take care of our future family. You're responsible, you're caring, and I really love everything about you. Hata kama saa zingine unanisumbua, but I still really love you and I appreciate you. I thank God for you that I got the man that I was dreaming of.
Oh. Oh. Oh.
Don't do that.
Oh, jamani taniua.
Ah, nikasikia tu ile kwa roho niko zile za oh, continue.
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 Oh, so you want me to continue?
Mtaambiana hope.
Hizo zingine utaniambia tu kwa nyumba.
Nitakwambia. Nitakwambia.
Which hata utaniambia.
Ataandika kwa karatasi alafu.
Okay. Acha ni hope tu.
Steve.
Mwambiaje sasa? Mi think mi humwambia hizi vitu daily.
Yeah, he tells me every single day.
Mi humwambia kila day, like nikikosa hata kumwambia katakuwa tu na attitude tu fulani.
Like, sijasikia.
There's something you left out.
Kuna kitu una miss kuniambia.
Na, yeah, manze, but I will tell her what I keep telling her daily, that I do love her, and I think my actions say louder.
Yeah, your actions should.
And never stop being the woman you are.
I won't stop being the woman.
And never allow yourself to stop chasing your goals because of this relationship. And as much as pia we are dating, uko na goals zako pia za personal goals and stuff.
Yeah.
But pia, let me continue being your first priority. Ama ndo sijui second, sijui niko step wapi. Juu pia ana take her career very, ana take her career very serious and I love it.
Maybe you're fast.
Oh, yeah, let it always come first.
Yeah. And hapo kwa watoto kidogo si tu adjust.
Hapo kwa watoto, hata mimi ndio, yeah, hata ndio nilikuwa nataka kukuambia.
Tuta discuss.
Huh?
Eh?
Because you have to name one me. Mwingine, because I'm very special here. Lazima muite mimi. Anyway, I want to thank you so much kwa kutake time yenyu kukuja hapa leo. Yani I am so excited, nimefurahi mli make time kukuja. Thank you so much. Until another time that I invite you here after tumeshakula pilau. Lazima tulete nini evidence kwa
Yeah, true.
Evidence.
karatasi. Thank you guys so much for being part of this show today. I hope tumelearn vitu mob sana leo na tumeona kuwa love is a very beautiful thing. Make sure to like, comment, share, subscribe. Alafu kama una feel you have a very beautiful love story and you want to be on this show, make sure to text this number below and we'll get back to you. Kama kawa, love is a beautiful thing with Millicent Alivitsa. Until next time, bye.